Mimi naweza kupoteza, mimi naweza kuokoa. Kauli yangu mimi inaweza ikampoteza mtu. Watanzania sikilizeni, nyinyi mna Mungu wa kweli, nyinyi mna Mungu anatisha, mna Mungu mwenye majibu. Una sababu gani ya kuogopa chanjo wakati una Mungu?
Amen.
Nasema hivi, kama kweli askofu ana Mungu, mimi namtaka aende akachome sindano ili asipate madhara, atangaze kwenye madhabahu yake kwamba nimepita kwenye tanduru la simba wala alikunizuru, nimekula sumu wala alikunizuru, nimechomwa sindano wala haikunitikisa.
Amen.
Ninasema Tanzania, iwe ina sumu iwe haina sumu, mimi kama mtumishi wa Mungu, twendeni tukachome, hakuna atakayezurika.
Biblia inasema hivi, Mungu mwenyewe anasema jilinde nami. Tuwe taratibu. Biblia inasema jilinde nami.
Sikiliza, haya ni maneno ya mtaani.
Sawa. Nataka
Unasikia? Kwenye hii Bible hakuna sehemu inayosema jilinde nami nitakulinda. Kwenye Biblia hii.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, ni Jumapili nyingine tena tulivu, na leo niko na mtumishi wa Mungu Desmond, mtu mwenye maono yake, watu ambao wanategemewa sana na taifa, hasa katika ulimwengu wa kiroho. Leo atakwenda kutuambia kutokana na mambo haya, hili na lile linaloendelea katika nchi yetu, nini anakiona hasa katika ulimwengu huo wa kiroho. Karibu sana mchungaji. Mtumishi wa Mungu, habari yako?
Salama kabisa.
Au haturuhusiwi kuambia mambo vipi?
Tunasalimiana. Hamna shida.
Mambo vipi mchungaji?
Mambo safi kabisa mzee.
Safi kabisa. Nimekutafuta sana hasa baada ya kuona, nimefuatilia baadhi ya clip zako na kuona ni mtu ambaye unaongea mambo fulani conscious ambayo naamini watu wengine pia wangetamani kuyafahamu. Hebu jitambulishe kwa mtu ambaye anakuona sasa hivi, we ni nani? Unapatikana wapi?
Okay, jina langu naitwa mtumishi wa Mungu Desmond Protas Wandameno. Natoka katika huduma moja ambaye nisingependa kuitaja kwa sababu huwa sipendi kuzungumza sana huduma. Mimi nataka kuzungumza habari za Mungu.
Amina.
Ya, kwa sababu unapotaja huduma unakuwa kama umeitangaza huduma yako au umeegemea sehemu fulani. Hapana, mimi nataka nizungumze sana kuhusu Mungu.
Dennis, Desmond, unaliona wapi taifa letu katika ulimwengu wa kiroho, hasa ukizingatia mambo haya, hili na lile linaloendelea kwa sasa?
Desmond.
Taifa letu unaliona katika, unaweza ukaliposition katika sehemu gani?
Taifa letu naliona katika ulimwengu wa roho, taifa letu linaonekana kwenye viwango vingine sana. Mungu analitazama taifa la Tanzania tofauti na Watanzania wenyewe wanavyolitazama. Mungu analitazama taifa la Tanzania tofauti na mataifa mengine wanavyolitazama. Kwa hiyo naliona ni taifa lililobarikiwa, ni taifa linalokwenda kwa viwango vya juu sana kwa Mungu. Mungu analitazama taifa letu kama taifa la ukombozi kwenye nchi zingine.
Na kuelewa sana unaposema Mungu anaitazama katika macho ya kipekee na ni taifa ambalo limebarikiwa. Sasa pengine haya ambayo yanaendelea, hasa gonjwa hili la COVID, wewe kiroho unaliona vipi? Na hasa ukizingatia sasa hivi kuna serikali inaunga mkono kabisa kwa watu kujikinga, lakini pia kutumia chanjo. Lakini pia kuna baadhi ya viongozi wa dini swala hili ni kama hawalikubali, hawalioni kama ni sawa, na wengi wanaenda na point kwamba serikali imesema kama ni hiari, yani ni chaguo lako, either kuchomwa kupata hiyo chanjo au kuto kupata. Hilo kwanza, wewe kama mchungaji unaliona katika, yani unaweza ukaitafsiri vipi katika ulimwengu wa kiroho?
Ulimwengu wa kiroho nafikiri hili ndio jambo ambalo nimependa kumeniuliza kwa sababu nilikuwa ninawiwa sana kuzungumza kitu kwa ajili ya jambo hili kutokana na mitazamo ya watu tofauti tofauti. Kuna watu wanaichukulia corona kama yani ni ugonjwa wa kishetani wao wanavyosema, Ni kama kwenye Bible kuna namba moja hivi imeandikwa namba 666 ambayo ilitabiriwa kwamba itatokea hiyo namba na itaabudiwa na watu.
Maana yako corona ina uhusiano wote na maandiko kwa sasa?
Kwa wao wanavyodai, yani watu wameutoa ile corona wameingiza kwenye maandiko. Sawa eh? Wakati si kweli, haipo kwenye maandiko. Sio, unaelewa eh? Watu wanadai kwamba corona ni ugonjwa ambao umetengenezwa ili watu wamwabudu shetani, kwamba kuna namba 666 ndani yake, ambayo namba 666 ni namba ambayo ilitabiriwa kwamba nyakati za mwisho itatokea namba ambayo watu watapigwa chapa, ambayo hiyo chapa hawataweza kuruhusiwa kuuza wala kununua mpaka uwe na hiyo chapa.
Na nikasikia kusafiri pia.
Kusafiri na vitu kama hivi. Lakini ni watu wasioelewa, ni watu wenye uwezo mdogo wa kuelewa maandiko na kumwelewa Mungu kiundani. Sio, naelewa vizuri eh? Wakati inatabiriwa kwamba itatokea namba ya kuabudiwa, sio namba itokee kwenye ugonjwa ule, ni ufalme ambaye itakuwa kama dini fulani itatakiwa iabudiwe. Sio, nielewa eh?
Pastor, huoni kama ina uhusiano wote na maandiko kwamba sasa hivi na kwa maelezo ambayo umesema itafikia wakati huruhusiwi kununua kitu kama hauna hiyo 666.
Ya.
Hutoruhusiwa kusafiri kama hauna hiyo 666.
Ya.
Sasa hauoni kama na hii chanjo ya corona inaanzia hapo kuelekea huko?
Mimi sioni hivyo. Sioni hivyo kwa sababu hiyo namba 666 yenyewe haitatokea na kutokana na mambo ya kisayansi. Hii itatokea kutokana na ufalme wa kishetani kabisa utainuka. Si haitakuwa itatokea kwenye ugonjwa, hii itakuwa ni dini fulani itaanzishwa, watu wataanza kuiabudu kidogo kidogo, wataiabudu kidogo kidogo, baadaye sasa itakuwa imekomaa. Kama hautasali ile dini, kwa hiyo hautaweza kununua.
Maana yako huu ni ugonjwa tu kama ugonjwa mwingine.
Yes, huu ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Sasa kutokana na watu kutokuwa na uelewa, kutokana na viongozi wa dini kusimama, badala ya kusimama kwenye nafasi zao, wametoka wameanza kupotosha watu. Watu sasa wamekuwa waoga. Sio, unaelewa vizuri eh? Watu wamekuwa waoga sasa. Unajua nafasi yangu mimi nafasi yangu napozungumza mtumishi wa Mungu, mimi naweza kupoteza, mimi naweza kuokoa. Kauli yangu mimi inaweza ikampoteza mtu.
Desmond, tunaambiwa mtumishi wa Mungu, watumishi wengi wa Mungu ni watu ambao huwa wanaongea maono ambao wanapewa na Mungu kwa namna moja au nyingine, aidha kwa kuona, kwa kuwaza, wengine hata katika ndoto. Sasa hawa watumishi wa Mungu ambao wanakatai, huoni kama inaweza ikawa ni njia mojawapo labda wameongea na Mungu then wakaja wakaongea kwa watumishi wao?
Safi. Mtumishi wa Mungu kuna mawili, sawa eh? Kuna kusema kitu Mungu amemwambia na kuna kusema kitu yeye ameona. Kuna kuona kwa Mungu na kuna kuona kwa macho yake. Mtume Paulo anasema hivi, haya maneno ninayasema si mimi bali ni Mungu aliye mbinguni. Na kuna wakati anasema sio Mungu, ni mimi nimeyasema. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anazungumza na kuna wakati yeye anazungumza. Sasa mtumishi wa Mungu anapotaka kuzungumza, ninataka aseme ili analolisema amelitoa kwa Mungu au amelitoa kichwani.
Hapo hapo Desmond, wanayoongea sasa watumishi wa Mungu kuhusiana na corona, wewe unaliona vipi? Wanayatoa kwa Mungu au wanayatoa vichwani mwao?
Mimi naona wanayatoa vichwani mwao.
Kwa nini vichwani mwao na wanaongelea kanisani?
Sasa iko hivi, kuna watu wanaitumia vibaya madhabahu. Nimekwambia nafasi yako unaweza ukaitumia vibaya. Kuna mtu amepata nafasi. Unajua Mungu anapoweka kitu ndani yako, Mungu anapoweka kitu ndani yako, kitu cha kwanza Mungu anataka kitu alichokiweka ndani yako kiokoe wengine. Sio, unaelewa eh? Ndipo akamwambia Musa, nenda kawaambie wana wa Israeli, kilio nimesikia na machozi nimeyaona, nimeshuka kuwatetea. Manake Mungu aliweka kitu ndani ya Musa chenye kazi ya kuokoa wengine. Sasa watumishi wa leo wameshindwa kuelewa kwamba kwa nini Mungu ameniita kuwa askofu? Kwa nini Mungu ameniweka kuwa nabii? Kwa nini Mungu ameniweka? Mungu amemweka kuwa nabii ili kuwa msaada kwenye taifa lake la Tanzania. Kwa nini ninasema wameyatoa kichwani? Kwa sababu maneno anayasema sio msaada kwenye taifa lake la Tanzania.
Mchungaji, sio msaada vipi? Biblia inasema hivi, Mungu mwenyewe anasema jilinde, Nami tuende taratibu. Biblia inasema jilinde nami sawa.
Sikiliza, haya ni maneno ya mtaani.
Nataka tuenda
Unasikia? Kwenye hii Bible hakuna sehemu inayosema jilinde nami nitakulinda. Kwenye Biblia hii.
ehe
Mwambie mtu anayesema jilinde, kama Mungu amesema jilinde naye atakulinda.
nami
Nataka andiko linalosema hivi. Lakini kila ninayekutana naye haniambii kwamba andiko gani. Mimi nimeona
maana yako ni kwamba Biblia nzima hii hakuna,
hakuna eneo linalosema jilinde nami nitakulinda.
kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitafsiri kwamba msemo huo ni kama jinsi ambavyo baadhi ya wachungaji wanapinga vitu fulani kwamba msifanye, sio vizuri, itakuwa sio poa, kitatokea kitu fulani fulani, kwamba wanawalinda ili kusudi na Mungu aendelee kuwalinda. Yaani kwa maana hiyo hauwezi ukasema hili ni gorofa, mimi najitupa nitapona alafu na ukaenda.
Sasa hapo maandiko yanasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hii sasa ni maarifa, sio kujilinda. Hiyo sasa, kwa sababu maandiko yako wazi kwamba Mungu asipolinda mji akeshaye akesha.
Ni maarifa bure.
Kumbe hata wewe ukijilinda, kama Mungu hatakulinda utakuwa umefanya kitu bure.
Okay?
Sio unaelewa vizuri eh?
Pata vizuri?
Kwa hiyo andiko halijawahi kumwambia mwanadamu ajilinde. Haiwezekani. Unajilinda vipi? Tunaona wafalme wa taifa wanaondoka wakiwa na ulinzi mkubwa. Tunaona wafalme wanaondoka wakiwa na misafara mikubwa, wanalindwa, wanakufa. Ni kwa nini? Kwa sababu Bwana ndiye anayelinda nafsi ya mtu. Hauwezi kujilinda, ndugu mtangazaji. Hauna uwezo wa kulinda nafsi yako. Watu wengi nimekuambia wanadanganywa kwa sababu hawayajui maandiko. Leo nataka kuzungumza kitu kimoja ambacho nataka ukielewe sana. Nataka Watanzania waelewe. Kuna kitu nataka nikizungumze. Natamani Watanzania wasikilize. Sawa? Yuko askofu mmoja katika taifa letu la Tanzania anapambana na waziri mmoja wa afya. Hicho ndicho kitu ambacho sasa nataka nizungumze. Na hapo lazima niwe mkali sana. Na kuwa mkali kwa ajili ya taifa, na kuwa mkali kwa ajili ya viongozi wengine wa dini wanaonyamaza wakati ukweli wanaujua. Ninaamini hicho kinachotokea, huu utata unaotokea kati ya askofu na waziri. Mimi najua wako manabii wanajua kwamba askofu anakosea. Mimi najua.
Kwa nini unasema askofu anakosea na waziri akosei?
Nasema askofu anakosea kwa sababu yuko mtu amesimama kwenye nafasi yake kisayansi.
Kisayansi.
Kisayansi. Sio elewa. Kuna falme mbili.
Mtumishi wa Mungu wa sasa hivi wa Tanzania wanakutazama kupitia MwanaHALISI TV. Ukapata nafasi sasa hivi ya kuwashauri au sasa, hebu ongea nao, hasa wale ambao wanapinga. Japokuwa ni hiari, lakini kuna wale ambao yani wao hawapo hata kwenye hiyo hiari. Yani wao wanapinga tu kuikataa, wanaona ni kitu ambacho hakifai. Nini ambacho utawaeleza kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya Mungu?
Maandiko kwanza, sawa, labda mimi nizungumze kitu kimoja ili nionyeshe kwamba nina Mungu wa kweli, ili aonyeshe askofu kwamba ana Mungu wa kweli, sio amkimbie shetani. Anatakiwa amsogelee na apambane naye. Sini nataka nikwambie, mimi siamini kama mtu mwenye Mungu akaogopa mitikisiko ya shetani. Kwa nini? Kwa sababu Shadrach, Meshach na Abednego walisimamishiwa sanamu na mfalme, wakasema mtu asiyeabudu ile sanamu atatupwa kwenye tanuri la moto. Wao hawakuogopa moto, badala yake walimwambia mfalme, tunaye Mungu wetu atakayeweza kututoa kwenye tanuri la moto. Yaani nini maana yake? Mimi kama mtumishi wa Mungu sitakiwi kuogopa chanjo ya corona eti kwa sababu inagandisha damu, eti kwa sababu wanasema inaua nguvu za kiume. Mimi natakiwa niwaonyeshe watu hao waliosema wameleta dawa za kishetani, mimi nataka niwaonyeshe kwamba mimi nina Mungu. Maandiko yako wazi, anasema tutakula vitu vya kufisha, tutashika nyoka lakini hawatatugonga. Maana yake ni nini? Mimi ninakwenda kuchoma sindano hiyo ya corona, lakini kwa sababu ninaye Mungu, na kama kweli huo ulitokea kwenye ufalme wa shetani, nataka nimuonyeshe shetani kwamba hana nguvu kumzidi Mungu. Sasa hao wanachosema msiende, maana yake wanamkimbia shetani. Yaani kwa nini unamkimbia shetani wakati una Mungu?
Na kupata
Wewe ni askofu, unawafundisha waumini wako wakimbie vita
na ninachokiona umefananisha chanjo kama moto.
ya
Na naweza nikasema kwamba Chanjo tunaweza tukaifananisha kama simba kwa Elia. Ni Elia yule alipoambiwa tutakutupa Danieli, tutakutupa kwenye tundu la simba.
Ya! Danieli kwenye tundu la simba. Ya!
Danieli kwamba usipofanya hivi tutakutupa huku.
Yes.
Danieli akakubali kutupwa, na katika maombi yake akasema, Mungu, uwepo wako uonekane kwa waamini.
Yes.
Sasa maana yako ni kwamba tusiogope chanjo.
Yes.
Tumeshaambiwa inaponya, ni kinga, kwamba tuungane nayo.
Ya.
Alafu hawa ambao wanasema sijui inapunguza nini, sijui unakuwa zombi, tuhakikishie kwamba Mungu wetu ni
Tunaye Mungu wetu aliyelitoa kwenye taifa hili kwa wakoloni bila vita. Tunaye Mungu wetu sisi. Tunaye Mungu wetu aliyolilinda taifa hili miaka 58 kenda huko bila kuingia vitani, amani imedumu. Sisi tuna Mungu wa Tanzania. Watanzania sikilizeni, nyinyi mna Mungu wa kweli. Nyinyi mna Mungu anatisha. Mna Mungu mwenye majibu. Una sababu gani ya kuogopa chanjo wakati una Mungu?
Amen.
Nasema hivi, kama kweli askofu ana Mungu, mimi namtaka aende akachome sindano ili asipate madhara, atangaze kwenye madhabahu yake kwamba nimepita kwenye tanduru la simba wala alikunizuru, nimekula sumu wala alikunizuru, nimechomwa sindano wala haikunitikisa.
Amen.
Ninasema Tanzania, iwe ina sumu iwe haina sumu, mimi kama mtumishi wa Mungu, twendeni tukachome, hakuna atakayezurika. Huu ndio mwamba wa Mungu.
Kwa maneno hayo nakosa cha kuongeza, mchungaji. Kwanza ni kushukuru sana kwa muda wako na kuahidi Jumapili ijayo tutakuwepo tena hapa. Kutokana na muda wetu leo tutaishia hapa, lakini Jumapili ijayo tutakuwepo tena hapa, tutaongea na Watanzania. Na hii itakuwa ni kila Jumapili, kila Jumapili saa 4 kamili tutakuwepo hapa tukizungumza mambo yetu sisi ambayo yanatuhusu na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji ni
Na nitakuja hiyo siku, nitakuja kuzungumza. Kuna watu wanasema mbona ufalme, mbona hii rais yule aliyopita alifanya hivi, kwa nini huyu yuko hivi? Sasa hii Jumapili nitakuja kueleza hiyo, kwa nini huyu anafanya tofauti na aliyopita. Maandiko yako wazi kutoka kwa Mungu.
na wote wamepata mamlaka kutoka kwa Mungu.
Ya
Na Mungu anasema katika maandiko yake, tiini
mamlaka zilizowekwa duniani.
Mungu.
Yaani mzee, iko hivi, atakavyofanya Danieli sivyo atakavyofanya Elia. Alichokifanya Elia hakukifanya Musa. Tutaongea Jumapili.